Tuangazie sasa Simba Sports, japokuwa uliwagusia kwa ufupi, lakini hapa tuwatizame kwa mapana yake, ni kwa namna gani wanaenda kufaidika sasa na hili dirisha ambalo CAF wamelifungua, kwa maana wao ndo tuseme kwa sisi wa Tanzania ndo timu pekee ambao inatuwakilisha katika michuano ya CAF kombe la shirikisho. Pengine labda unaiona Simba kienda kufanya kuongeza baadhi ya wachezaji, Simba hii ambayo tunaamini tayari imeanza kujipata.
Ule usemi wa Simba ni last born wa CAF, nafikiri kama kuna ukweli ndani yake, kwa sababu nilivyopata hii taarifa ya kwamba dirisha la usajili limesogezwa mbele mpaka tarehe 28, siku tatu nyuma kuna kauli nilisikia kutoka kwa kiongozi wa Simba Magoli. Hakusema yeye rasmi, yes, hakusema yeye rasmi, lakini chanzo changu ambacho kipo ndani kiliniambia kwamba Simba wapo na plani ya kuongeza wachezaji wawili, na wachezaji hawa wawe na sifa ambayo wamewahi kucheza walau robo finali, kwa maana wanataka kuongeza quality kwenye kikosi chao. Nikajiuliza kwa nini wanawataka hawa wachezaji na dirisha la usajili linaenda kufungwa na hatusikii maongezi yoyote. Leo hii ilikuwa siku tatu, sio wiki, siku tatu. Yes.
Na taarifa imetoka.
Yes, taarifa leo naipata, nikaona takuwa kuna namna. Yes, kutakuwa kuna namna ameambiwa.
Alikuwa na fununu.
Yeah, pengine alikuwa ana fununu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa Simba Sports Club imekuwa na manufaa kwao, na pengine kuanzia leo siku yote unaweza kusikia Simba wameongeza wachezaji wawili. Kwenye eneo gani bado sikupata taarifa kamili. Pengine hakutaka kutoa taarifa, labda ungekisia, mfano labda ungeambiwa kwenye eneo la namba 10 labda Stephane Aziz Ki anaachana Young Africans, labda mngejaribu kugusia, kwa sababu lolote linawezekana. Simba akamchukua Stephane Aziz Ki, ama labda anaweza akasema sijui Feitoto na kadhalika, ambayo yanazungumzwa. Nimesikia pia Maxi Mpia Nzengeli labda anaweza akaja pia na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba watanufaika kwa sababu quality yao itaongezeka. Hiyo ni kwa Simba tu, lakini pia kuna hawa wengine, kwa sababu Simba sasa hivi anamwangalia Stellenbosch kutoka South Africa, wanawaangalia ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini pia wanaangalia Al Masry kutoka Misri. Kwa hiyo wakiangalia hawa watu, tukimtoa ASEC Mimosas, hao wanaweza wakasema hawa hawana ile kwenda kusajili, hawa kama Brighton ya England, wao wanachukua, tunaweza usiwahofia. Hawa Stellenbosch kutoka South Africa, hawa msuli wa pesa wanao, unaweza ukasema matajiri leo hii hawa tunaweza kuona kama vibonde, ndio maana tukutane nao, lakini dirisha hilo anaweza kaenda kunufaika kaongeza watu. Al Masry pia tunajua kaskazini wapo vipi. Kwa hiyo cha kufanya inabidi na sisi tujizatiti ili tuendane na kasi ambayo wenzetu wanaenda nayo. Kwa hiyo ukiangalia kwao Simba wana hiyo room ya kuweza kufanya usajili na itawanufaisha wao, kwa sababu kama tayari kuna mapengo walikuwa wanaona baadhi ya maeneo, basi inaweza ikawa ndo muda sahihi wao kwenda kuchukua watu na kuhakikisha wanafikia kwenye malengo yao, kwa sababu malengo ni kuvuka sehemu ambayo imekuwa ni kikwazo kwao, kwa maana robo finali kwenda nusu, lakini malengo ya mashabiki ni kucheza finali na malengo ya tajiri Mo ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Shabaha yake ambayo
Shabaha yake. Kwa kuna malengo matatu ambayo yamewekwa hapo.
sawa.
Yes.
Pengine kabla tujamaliza na hili Katalambula, jicho lako kiufundi, Simba unatamani wafanye marekebisho kwenye maeneo yepi na yepi, pengine ili neno lako linaweza likawafungua wakaenda kufaidika na sajili hizi ambazo zimefunguliwa mpaka Februari 28?
Simba wanahitaji kupata namba 10 ambaye staili yake ya uchezaji iwe tofauti na Jean Charles Ahoua, kwa sababu Jean Charles Ahoua ni aina ya kiungo mshambuliaji ambaye ni mchezaji wa science sana. Yaani Jean Charles Ahoua naweza nikamfananisha na Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ni mzuri sana kwenye numbers. Ukiangalia namba zake ni hatari. Ya, lakini ukiangalia kwenye wachezaji sijui chenga chenga, yani hata ukienda YouTube ukaangalia tu zile clip za Kevin De Bruyne ukuti chenga nyingi, unakuta kapiga mashuti, ka assist, kafunga, maamuzi. Kwa hiyo ndo style yake. Lakini pia inabidi upate mtu wa tofauti ambaye ni mzuri sana kwenye kufungua kodi, labda walinzi wameweka ile low block, kufungua low block. Hapo ndo unamgusa mchezaji kama Martin Odegaard wa Arsenal the Gunners. Angalii sana kufunga, angalii sana kwenye namba, lakini anaangalia ile kapiga 1-2 na kadhalika. Ukiangalia katika kwa Simba wana mastreka wazuri sana, ingawa watu wanasema kama watoshi. Ukimwangalia Valentino Mashaka, kila anapopata nafasi bwana mdogo anaingia kambani. Yes.
Steven Desse Mukwala naye ni striker mzuri sana. Lakini pia ukimgusa Christian Leonel Ateba ni mastriker wazuri sana. Lakini hawa wana struggle kwa sababu kupata zile kila pasi ambazo zinatoka kwa kiungo mshambuliaji. Mara nyingi sana Jean Charles Ahoua anaweza akapunguza wachezaji wawili watatu akashoot. Ama akaangalia, yani ni mara chache sana Jean Charles Ahoua akatoa zile assist, kwa maana zile akapiga pass. Mara nyingi sana assist zake ni zile dead ball, kwa maana mipira iliyokufa. Assist 80% ya assist ambazo amezitoa, kama sio faulo basi ni kona. Yes, lakini zile 1-2 nini anakuwa anakosa. Kwa hiyo ukipata wachezaji wakipata kiungo mshambuliaji ambaye style yake ni tofauti ya uchezaji inakuwa bora sana. Labda anampata mchezaji aina ya Clatous Chota Chama. Young Africans wamefanikiwa, wana namba 10 wanaocheza kwa aina tofauti ya uchezaji. Ukitaka mchezaji aina ya Jean Charles Ahoua unamkuta Stefan Kiaziz. Amethibitisha msimu uliopita kwa maana amekuwa mfungaji bora. Lakini ukitaka yule ambaye anafungua safu unamkuta Pacome Zouzoua. Umeona jinsi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa kuwa na wachezaji wa kiungo washambuliaji wa aina tofauti. Ukutana timu ambayo imeweka low block kwa maana hawatoki kule walipo. Tumeona mataifa ya kaskazini vilabu vyao wakijaga. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata namba 10 wa aina hiyo ambao wanacheza staili tofauti, ambao mwalimu akiamua kucheza na opponent ambao wameweka low block, basi atamtumia huyo namba 10 ambaye mimi namuhitaji kumuona katika kikosi cha Simba. Lakini kama atakuta watu ambao wanacheza open play, basi anahitaji kumtumia Jean Charles Ahoua. Na Jean Charles Ahoua huwa anakuwa hatari sana kwenye hizi timu ambazo zinacheza staili hiyo ya uchezaji, kwa maana wao wanafunguka. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanahitaji kupata namba 10. Lakini kitu chengine ambacho ama eneo jingine ambalo Simba wanahitaji kupata mchezaji, naheshimu kile ambacho anakifanya Duchu pamoja na Kelvin Kijili, lakini nafikiri bado ile dawa ambayo amepatiwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, Kapombe anahitaji, kwa sababu naamini Shabalala yeye mwenyewe kuna muda akikaa nje anasema huyu Valentino noma huyu, hapa inabidi nikaze msuli. Lakini Shomari Kapombe kuna muda anamwangalia Kijili anasema ipo tofauti. Unajua ukimwangalia Valentino Ouma huwezi ukaweka tofauti na Shabalala, kwa sababu Shabalala ni mzuri kwenye cross, Valentino Ouma naye anapiga cross. Shabalala mzuri kwenye kuzuia, Valentino naye anazuia. Yaani hakuna ile tofauti ambayo unaweza ukaiweka. Labda tu Shabalala atamzidi ule experience, lakini pia Shabalala atabaki kuwa Shabalala tu. Kuna kitu ambacho Valentino atakuwa amezidiwa tu kwa asilimia kubwa kwenye experience. Lakini ukija upande wa kulia, Kapombe mzuri kwenye cross, Kelvin Kijili ana struggle. Yaani ana speed lakini anaweza akafika akakimbia akaupata mpira. Kwenye cross ikawa kuna changamoto. Lakini pia bado hana experience na sijui ni kitete au ni vipi, hata ile goli ambayo amejifunga dhidi ya Young Africans unaweza kuona kuna sehemu ana struggle. Ukija kwa Duchu msimu huu kacheza mechi moja tu. Kwa hiyo unaenda kucheza labda na Almasi alafu unamtegemea Duchu, kunakuwa na changamoto. Lakini kama atampata namba 2 ambaye ana experience, lakini namba 2 kama walivyosema mtu ambaye amecheza hatua ya michuano ya CAF labda robo finali, wanaweza kaenda huko Kaizer Chiefs, kuna Nabi wanaweza kaongea naye kama walifanya hivyo FAR Rabat alipoenda Nabi wakamchukua golikipa huyo ambaye Ayubu Lakledi, hawashindi kwenda pia akazungumza naye bwana, kuna mtu fulani labda hapa apate nafasi kwetu, anaweza kupata nafasi, wakamchukua. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo la namba 2 na kwenye eneo la namba 10 Simba wanahitaji kupata watu. Wakati huo kina Duchu na Kelvin Kijili bado anaendelea kujifunza kutoka kwa Shomari Kapombe.
Bwana Yusufu Katalambula, umezungumza mengi mazuri sana ambayo nafikiri na natumaini watazamaji watakuwa wamefaidi. Mtazamaji wa M15 TV, tulikuwa tunazungumza mengi mazuri ya kimichezo na nguli wa masuala ya soka hapa Tanzania, Yusufu Katalambula kutokea Data Sport. Bwana, unachotakiwa kufanya usisahau kusubscribe, gusa mashine mekundu hapo chini, kisha gonga alama kengele, utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Nyuma ya kamera ni Cisco JR. Asante.